Jaribu kuokoa kadri inavyowezekana, lakini bado hali sio nzuri sana. Kwa kikubwa tunaomba kama mkoa wa Simiyu tuongezee vitendea kazi hasa fire, sababu tunaonekana kuna upungufu wa fire na pale unapopiga simu huduma inakuwa kidogo inachelewa. Sisi kama wananchi kwa tunaomba kupitia uongozi wetu wa mkoa watuongezee fire, maana huu mkoa umeshakuwa mkubwa. Na pale inapotokea majanga kama haya na majanga mengine, basi tuweze kupata huduma kwa wakati ili angalau kupunguza madhara yanayopatikana kwa wananchi.
Changamoto kubwa sisi tumesikitishwa na hiyo hali iliyotokeza. Tunaomba serikali itoe msaada ili gari ziwepo hata tatu, ziwepo hata mbili, ili za kuwa zinatoa msaada kwa haraka.
Hiki kitu kinakera. TANESCO wamepigiwa simu, wamefika hapa, wamesaidia, msaada wao wameshautoa, lakini wao mpaka dakika hii wanakuja kuonekana ndani ya tukio masaa 2 yashapita.
Nyumba imeungua, tuseme ni nyumba nzima imeungua ya mbele. Hakuna tulichookoa kwa kifupi. Kwa hiyo nyumba yote imeteketea kwa moto. Kwa hiyo vitu vyangu vyote vimeteketea ndani ya hii nyumba. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa jinsi alivyotuokoa, kwa sababu hakuna binadamu aliyepoteza maisha. Ni vitu tu ambavyo vimepotea mpaka sasa hivi. Moto ulianzia chumbani, kulikuwa na umeme unakatika katika, binti wa kazi alikuwepo ndani na mtoto alikuwa amelala. Namshukuru Mungu, baada ya moto kuanzia kule chumbani, binti akamchukua mtoto chumbani, alikuwa amelala, akatoka naye nje.
Chanzo kinaweza kuwa hitilafu ya umeme, ingawaje uchunguzi wa kina unaendelea ili tuweze kubaini chanzo halisi ni kipi. Kinaweza kuwa hiki au kikawa kingine. Hasara kutokana na tukio hilo, viliungua vyumba vitano vya makazi na vyumba viwili vya biashara, na kwa maana hiyo mali iliyookolewa ilikuwa vyumba vitatu vya makazi na chumba kimoja cha biashara. Wananchi wetu pale wanapopatwa na matukio ya moto au matukio ya maokozi wawe wepesi kutoa taarifa, wasianze kupambana kwanza na moto hadi pale ambapo wanaona umewashinda, halafu sasa wanatoa taarifa kwa jeshi la zimamoto.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.